Ya barabara kabisa, nikiripoti kutoka Kipipi TV Online. Naitwa Kipipi mwenyewe, ndio mimi hapa. Nipo na dada mmoja hapa, nimekuja kutembelea mitaa Vingunguti. Kuna dada mmoja anafananishwa na Gigi. Dada, habari za saizi?
Safi.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Naira.
Ah, Naila, unajisikiaje? Yaani unajionaje wewe kufananishwa wewe na Gigi?
Najisikia vibaya kwa sababu siwezi kufanana na huyo msichana.
Ah, watu ndio wameona wamekufananisha na wewe Gigi, wameona wewe unafanana na Gigi. Wewe unalichukuliaje hili swala?
Yaani mimi najisikia vibaya, sitaki kufananishwa na huyo msichana, sitaki kufananishwa na Gigi Money kwa sababu mimi hapa siwezi kuendana na Gigi Money hata mara moja. Abadan, anapolala mimi silali, anachokula siwezi kula. Sawa? Mimi hapa hivi sina hela, sina maisha, sina nini nini nini, ni mzuri. Yeye ana uhakika wa kula asubuhi, mchana, jioni, lakini hawezi kuniingia hata mara moja. Alafu pia huyo Gigi ni ana tabia chafu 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 na nini nini. Huwezi kunifananisha na huyo mtu. Nitafutie watu ambao wako kunifananisha nao, lakini sio na huyo mdada. Yaani siwezi kufanana naye abadan.
Labda mimi nilizani wewe utapata ufahari wa kupata followers wengi mtandaoni, kupata matangazo na kujipatia kipato kwa kufananishwa wewe na Gigi, afu wewe utake kufananishwa na Gigi. Hii imekaje wewe? Una moyo gani wa wewe kukataa kabisa kufananishwa na Gigi?
Sasa moyo gani vipi? Kwani huyo Gigi ni nani ndugu mwandishi?
Gigi ni msanii mkubwa kabisa hapa.
Ukubwa na ukubwa gani? Sikiliza, mimi nifananishe na watu wa maana, ila sio na huyo Gigi Money. Labda nifananishe labda na, yani natamani ningefananishwa na watu wa maana, labda Anifa, labda unitolee, labda unifanishe labda na Wema ambao ni watu nawapenda na nawafuatilia na natamani niwe role model wao kwa maisha wanaoishi. Lakini sio huyo, mara sio nini, mara sio nini. Huwezi kunifananisha na huyo kaka bana. Ah.
Lakini hao wenyewe uliwataja pia wana skendo zao ambazo zinavumavuma zinapotea kama wasanii wengine. Wewe
Skendo gani zinavovuma? Nifa na skendo mbaya?
Kuna skendo alikuwepo nayo Nifa, siwezi kusema hapa hadharani.
Ipi? Ipi? Nitajie hadharani ipi? Sikiliza, mimi sitaki kufanana na wewe Gigi, ndugu mwandishi. Yaani sitaki na usinifananishe. Yaani kama wewe upo katika kundi la kunifananisha na usitaki. Jamani, siwezi kufanana na wewe msichana abadan, abadan siwezi. Nifanisha labda na kina Wema. Hata huyo Wema alishukuaga na skendo mbaya mbaya labda baadaye, na sio mbaya kama za Gigi Money. Gigi Money fanana naye jamani. Siwezi.
Barabara kabisa, nikiwa katika mitaa ya Vingunguti, Kipipi TV Online, nimekuja hapa, majibu niliyoyapata nimestaajabu kwa sababu huyu dada yeye hana kwanza kabla sijamaliza, unamshauri nini Gigi Money kulingana na mambo yake anayoyafanya ambayo wewe huyapendi?
Namshauri kwa sababu ameshakipata hicho kindoa chake cha uchwara, cha uongo na kweli, atulie. Kwa sababu mwanaume labda hivyo alikuwa anatafuta kike, anatafuta jina, anatafuta sehemu ya ishi ajulikane nini nini, kampata Gigi. Kwa kuona huyu mtu kidogo yupo mtandaoni, yupo anavuma vuma, kamuoa kidogo, sasa hivi kila mtu anamjua. Kwa hiyo atulie, atulie, afanye mambo yako, aache tabia zake za zamani zile yani tabia mbaya mbaya za zamani. Alafu pia mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, nachompendea Gigi hichi. Sio nachompendea, siwezi kumpenda. Ila ninachompongeza ni tu katika malezi. Katika malezi ya mtoto nisimnyonge sana. Katika malezi ya mtoto anajua kumlea mtoto wake. Lakini kuhusu sio nini tabia chafu, ni ana tabia mbaya mbaya mbaya. Po, po, po. Na siwezi kufanana naye jamani, sitaki.
Labda kwa mfano Gigi angekuwa hana hizo tabia unazozisema, ungependa kufananishwa naye?
Sitaki tu kufanana naye. Jamani. Mbona mnanilazimisha? Sitaki kufanana naye.
Hapana, yani mimi sio kama nakuuliza hivyo kwa sababu nataka nijue kwamba wewe Gigi, tuseme Gigi hana hizo tabia ambazo unazozisema. Je, ungekubali kufananishwa naye au wewe humpendi tu from nowhere?
Yaani simpendi tu from nowhere, simpendi na siwezi kumpenda.
Na umetokea tu kumkataa?
Ndiyo jamani, simpendi, mbona mnaniforce? Simpendi. Yaani simpendi na simtaki. Yaani simpendi na siwezi kumpenda.
Labda ningezani kuna wasanii wengine labda wanafananishwa na, kuna baadhi ya watu wamefanana na wasanii kama Mbosso, kuna pacha wake, kuna pacha wa Diamond tunamuona pale mtandaoni anajiingizia kipato kupitia pesa za mtandao, kuna Jay Melody mwingine sijui nani, wengine wapo kibao. Why you?
Ni wao, sio mimi. Mimi sitaki kufanana na huyo mtu. Jamani, hakuna mwingine msanii mwingine aliofanana naye jamani au?
Maana Gigi Gigi Gigi, kama juzi nimetoka nimepita huko njiani, mtu anasemesha mbele, dada samani, dereva bajaji, dada samani, si umfanana na Gigi, si ni nini au ni ndugu yako? Kaambia "Ah, sina undugu na siwezi kuwa ndugu yangu na sijafanana naye. Yaani siwezi mimi kunifanyisha na huyo jamani. Hivi jamani hata mtu kumwandishi siwezi jamani, sitaki niongee mengi. Siwezi kufanana na dada na msinifananishe. Tabia mbaya, tabia chafu, tabia mimi siwezi. Tena usinitie hasira, mwisho nikakufukuza.
Na basi usinifukuze nyumbani kwako. Ndugu mtazamaji wa Kipipi TV Online, ndio hichi kilichotokea hapa. Huyu dada mwisho anataka kunipiga sasa, kwa sababu na mkomandi sana.
Sasa unanikera.
Naitwa Kipipi TV Online, follow kama hivyo mitandao yote ya kijamii hivyo yani.